Famous Video.
Mbona sikuelewi lakini? Hapa leo uondoke. Sasa hivi kila siku ni sababu ukija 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 unataka kuondoka. Umeshasikia?
Kisasi.
Nisamehe. Naomba uniachie niende kwetu kaka. Tuendelee basi na mchezo wetu. Unaogopa nini?
Hapana.
Wewe si bingwa wa kubaka wanawake. Alafu wewe muuaji, si ndio?
Power of Mind. Mapenzi ya usaliti.
Mimi Isha.
Kwa hiyo mnaombea mimi nife mapema ili mlisi na hizo mali zenu, si ndio? Au mnataka kuloga mimi ili mkae mbaki na hayo mapesa yenu? Sasa sema kuanzia sasa, no question, no reason. Mimi ndiyo kiongozi wa
Matatizo yenu nimeshajua, matatizo yenu nimeshajua. Sasa naomba mtoke. Mliofanya mnaona madogo, mmemzika mtu mzima mzima, cha moto mtakiona. Siwezi kusaidia wauaji. Toka nje!
Juliet! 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 My God! Juliet! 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 Wasiliana nasi kupitia namba 0652 756 242 au 0715 519 444. Famous Video. Señorita, the reason of love.
Nyanyuka! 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 Nyanyuka!
Señorita, the reason of love.
Dennis.
Si nani? Mtoto sana. Ah, kapita mlio anakuja.
Dennis.
Nakuja, mwacha niandikie namba ya simu, nani niandikie.
Señorita, the reason of love. Ni mvuli wa urembo wenye utakaso wa huba uliozichanganya nafsi nne zenye nyoyo thabiti kwenye ukungu wa upweke ndani ya penzi moja.
Dennis. Unaongea na mwanamke wako ndani ya nyumba yangu?
Una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu kweli?
Sina akili timamu kukufumania.
Unanifumania?
Ndio.
Mimi?
Yes. Unaongea na mwanamke wako ndani ya nyumba yangu.
Wewe unafikiri mimi naongea na mwanamke huyo?
Kumbe unaongea na nani?
Sikiliza, kuna muda wa mapenzi na kuna muda wa kazi.
Kwa hiyo wewe umeona huu ndio wakati wa mapenzi?
Mimi naongea kazi na Mr. Joseph.
Mr. Joseph ni nani?
Señorita, the reason of love.
Nakupenda sana Kelly, na ndio maana naamua sasa hivi kuwa na wewe, japokuwa ndio hivyo tena, lakini tukiwa pamoja mimi na I think kwamba everything kitakuwa gonna be alright, na tutaenda kuishi Ulaya na kila kitu kitakuwa sawa Kelly.
Yeah, Kelly, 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 I love you. I love you so much, Kelly. I need you. Achana hivyo vivulana vya kibongo hivyo ambao vinalawa madafu nataka vikudanganya. Kwa hiyo mimi nimejitolea. Yule mwanamke sawa ni mke wangu Solita. Solita akina nifai.
Sasa swali gani hilo mume wangu? Wewe ni mume wangu alafu unaniuliza mimba ni ya nani?
No, lazima niulize ili nielewe. Kwa sababu unaponiambia una mimba na wakati huu unatambua kabisa sisi tuliahidiana kwa promise.
Kaa ukijua kwamba watoto ni matunda ya ndoa to.
Yes, pamoja na hayo mimi naheshimu zaidi ahadi. Tumepeana mihadi, lazima tuheshimu hivyo. Mimi nilikupromise na wewe ukanipromise kwamba baada ya miaka 5 ndani ya ndoa yetu ndio tupate mtoto. Sasa hivi tuna miaka 3, si ndio? Ndani ya ndoa yetu tumeoana.
Lakini Dennis, naomba ukae ukijua kwamba tayari nina mimba.
Nishirikisha mimi.
Kanikatae kanisani, tena nirudishe kwetu.
Sasa no, huo ni uamuzi ni wako. Umeelewa? Huo ni uamuzi ni wako wewe, lakini sio uamuzi wangu. Mimi unafahamu fika kabisa mimi nakupenda, sikuchukii wewe.
Haya Dennis, nipe maamuzi yako.
Sawa? Maamuzi yangu ni hayo, mimi sitambui hiyo mimba. Hiyo mimba mimi sitambui.
Sasa hauitambui mimba, tunafanyaje?
Utafanyaje? Jiulize wewe utafanyaje, kwa sababu ukitaka mimi nikushauri tokea awali.
Na kuona kwamba sasa wewe ni bosi badala ya mimi. Takuja lia baadaye kilio cha mbwa aliyebanwa na mlango. Takuja lia nitakaposikia umekwenda kinyume na ofisi hii, kinyume na kiti hiki.
Fuatilia mkasa huu ndani ya Señorita, The Reason of Love.
Jamani, jamani. Wow.
Ngoja.
Jamani.
Subiri kwanza bwana.
Subiri kwanza nikwambie kaka.
Kwani vipi?
Eh? Jamaa.
Hebu niache kwanza.
Eh?
Ngoja kwanza.
Subiri kaka, subiri kwanza kaka.
Niachie kwanza.
Subiri nikwambie basi kaka.
Hebu niachie kwanza.
Nakupa subiri nikwambie basi.
Uniambie nini kwani?
Mbona hivyo kaka lakini? Kwanza mimi jina langu nalifahamu.
Hebu niache basi.
Subiri basi kwanza nikwambie.
Uniambie nini?
Sikiliza nikwambie. Mimi kwa jina langu naitwa Isha Mashauzi.
Leo makubwa leo. Wewe huyo.
Mimi ndo niloimba ile tarabu mama nipelazi kuishi na watu kazi. Ndo mie.
Wewe Isha Mashauzi.
Ndo mie Isha Mashauzi. Mtoto wa Kidigo.
Umekuwaje mama?
Nakwambia hela da kaka, mpaka nakuita kaka mimi hela kaka, mpaka ndo unaniona sasa hivi ninakula alafu mtoto wa ugadini.
Tume roho yangu.
Mtoto wa Kidigo.
Mbona nishikashika vipi bwana?
Kaka.
Ndio nimetoka zangu Msimbo de Mpraya kwa raha zangu.
Kumbe kutoka Mozambiki kaka.
Habari ndio hiyo.
Ha.
Bana de Mpraya.
Mimi kwetu Mombasa, mtoto wa Kidigo, sina wasiwasi.
Wewe.
Sauti nyololo, sauti ya kumtoa mtu nyonga pango. Na mimi ndo niloimba ile nyimbo ambayo mama nipelazi. Aha.
Hebu nipe ladha kwanza nikuamini kama kweli wewe Isha Mashauzi, nipe ladha. Eh?
Aya, nakuuliza kiswali kimoja tu. Unataka kipande chako mimi au kipande cha mama?
Nipe cha mama yako.
Cha mama eh?
Eh, cha mama yako nipe.
Nisikilize mtoto, nataka kukulea.
Aha.
Ah, mwanangu.
Ha.
Kulea nako kuna kazi. Ha, mama nipe lazi. Hapa kipande changu mimi nakiingia sasa hicho.
Eh.
Mama nipe lazi kuishi na watu kazi. Papa hamba mbabam.
Ha.
Ha ha halele halele. Mama nipe lazi kuishi na watu kazi.
Una sauti nzito.
Mama nipe la, nipe la. Baba baba baba. Nacham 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 nacham.
Kwenda we. Kweli nimekuamini, ngoja kwanza.
Halo.
Hebu nipe na taarabu hii kweli, maana naona umecheza hapo taarabu na la duniani.
Unataka taalabu?
Hebu nione la duniani eh.
Baba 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 na
Geuka basi kupa, mbona geuka basi.
ha? Ndio.
Mbona ogopa ogopa? Wewe si ndio Isha Mashauzi?
Wala siongo. Ndio mimi nakwambia ati.
Si ndio sister du?
Ndio nakwambia.
Haya basi mbona ogopa eh?
Ani ukuniambie sasa.
Twende sasa.
Aha.
Alamba.
Halele.
Alamba. Alamba.
Hap ah.
Alamba.
Ham.
Alamba.
Ham.
Alamba. Kwenda huko. Kweli taarabu ipo.
Halo.
Mimi nimekuaminia kweli wewe Isha Mashauzi.
Ndio mie babu wewe mashostisto.
Aminia. Mimi nimetoka zangu Mozambiki, Msimbo de Mpraya kwa raha zangu.
Ndio. Je.
Na nataka nifanye mpango nipasue mpaka Mutipwesh.
Ha.
Na muda ishafika. Nipige Mutipwesh, nipige na Mpula, Pemba Pemba na Nakala. Sasa nimeishia Msimbo de Mpraya, nimerudi kimwezi wa 9 kama kawaida, tarehe 25. Napiga tena huko kwa raha zangu.
We kaka, mbona mkubwa uende kule vijiji vya watu vya Kimakonde vile utaki kuogopa kupigwa chale?
Wananiheshimia, wananipokea kama president.
Ha? Mhm.
Sasa nilikuwa naelekeza kwa mama wa saizi, Mama Adija, Mama Vita.
Ndio.
Sasa na gairi. Twende ukapumzike mtoto, nikupe kwanza mbili tatu, upate raha duniani, halafu nikupe mambo ya Mozambiki.
Sawa.
Mimi mwenyewe nimesamini.
Umeona? Mimi ndo pwani Isha Mashauzi Dar es Salaam.
Unaonekana.
Nimeshika jiji hata.
Okay, no problem. Naona kitambi kitumbo.
Mambo ya fedha, mambo ya mjini hayo.
Okay, no problem. Sasa
Yaani nasema vipi shemeji? Yaani Bambo ni mnafiki.
Mnafiki?
Bambo hafai. Bambo hafai hata kwa kurumagia. Bambo mbwa. Bambo kinyonga. Ana mtoto kibwade, mtoto kisu.
Shemeji, hebu subiri kwanza.
Ana mwanamke. Mbona unashtuka? Usishtuke. Yaani nitakupa vitu hata bambo hakupi.
Kwa hiyo shemeji, mimi nitafanya nini eh?
Achana naye, njoo kwangu, chochote nitakupa. We mtoto mzuri.
Umekuja kuni approach mimi.
Nilikuwa nakosa muda kukwambia.
Unakosa mudi wa namna gani? Wewe unakosa mudi wa namna gani lakini Chile?
Ah?
Wewe Chile, mimi nakwambia unataka mimi nikuuzie leo.
Waka.
Wewe si uliniambia mimi kwamba mke wangu mimi anataka kunipa mshipa, mimi nipe kipaja.
Mimi?
Ndio maana yake.
Ah, jamani
Yaani mimi ninataka kutaki.
Mimi nimekukosea nini mpaka mimi unipe mimi kipaji wewe?
tulionana wapi bambo lakini mbona baba unaniumiza.
Unajua mimi ndio yani sikawi haki ya Mungu mimi wewe.
Unaniumiza.
Unaniambia wewe?
Ah?
Eh?
Ah?
Mimi nakupa zichembi, nakupa za mpododo kila kitu.
Utaniua
Nakupa full name.
Subiri kwanza mume
utaniua.
Acha bwana, mimi nampa chembe, mimi nakupa za moyo.
Lakini shemeji na mume wangu.
Unajua nini? Wewe anakutongoza nakubali vipi wewe?
Hamna mume wangu, sijakubali mimi nakupenda mume wangu jamani. Ndio, yani ndio maana mimi sijaitikia lolote.
Ni kwani unataka kunipa mimi mshipa?
Hamna mume wangu, mimi mwenyewe nimeambiwa kwamba wewe una mwanamke, una kisu.
Kwanza mimi mfanye mimi chini. Unajua mimi
Nikupe vipi?
Na mimi utanielewa.
Msimbo de Flyer.
Utanielewa.
Mzee wa Mozambiki. Okay. Nana Masama Guest House hiyo ndani ya Mbagala hiyo.
Lakini vimejaa vyumba.
Vije wapi kwa raha zetu twenzetu? Mbagala kumechangamka kwa raha zetu. Sio tena mtu anasema eti hapa baraza mbele jalala una wazimu.
Umechangamka lakini.
Mrekebishe meseji zako. Let's go my dear.
Hadi Shaga.
Twende ji mama wetu. Eti ji mama wangu. Hodi! Hodi hodi. Mudumu. Mudumu.
Wala.
Mudumu mzee wa Msimbo de Flyer.
Ah! Nakuja.
Kwa raha zangu.
Haijatulia hii.
Nipe raha duniani, nipumzike na wangu. Jimama yangu.
Welcome.
Kuna chaweleka, tumeshafika Masama, tugee funguo tukapumzike kwa raha zetu.
Wewe waila wenyewe.
Umeshalewa mara asubuhi asubuhi.
Welcome Masama House.
Hamna chaweleka, naomba chumba. Short time.
Lakini huyu bwana ameingia tangu jana usiku mpaka saizi hajatoka. Kapanga au huyu alongomo.
Nani? Sasa huyo bwana hapo si nani kiatu hatuhusu.
Oya.
Chumba. Wewe na wapi?
Oya, chumba namba 2.
Mama bibi ndio iko wapi?
Hiyo huko.
Okay.
Oya.
No problem.
Muda umeisha.
What is it?
Yaani umepanga au ni saa ngapi?
Mbona unanyima raha duniani?
Wewe mpaka saizi saa ngapi
Ha.
Huyu si demu wangu Agnasi huyo.
Ndio kazi hivyo.
Wewe demu wako mimi huyo.
Unakatisha raha duniani, wacha kupata raha duniani kwa raha zako.
Kwa nini sasa wewe demu yako wewe?
Unakatisha raha duniani na
Agnasi.
Kadogo kadogo dogo kama nini?
Jamani mimi demu wako mimi huyo.
ndio my dear.
Yaani brother chukua demu wako huyo unakuja naye Mungu.
Ndio my dear. Sawa naye basi kidogo kidogo.
Oya brother mimi demu wangu mimi huyo demu wangu mimi kitaani huyo. Sababu mimi nipo kazini hapa mimi ndakukamata tu.
Hapa kidogo. Wewe dogo wewe. Sita nikwambie. Sitaki kelele. Mzee wa Mozambiki, mzee wa Nampula alishaingia kwa raha zangu. Naomba sipendi kelele.
Lakini brother bwana huyo mimi demu wangu hapa anakuja naye Mungu
Sipendi kelele. Nishakwambia nitakupata raha duniani.
Bado kwa nitakukamata siku yake mtaani, nikukamata mimi nitakukamata, nitakupiga.
Wewe.
Haya.
Wanifunge na mlango sije kabala.
Ah!
My dear.
Mza mabike.
Mzee Mozambiki ndo mimi, mzee wa Demplaya, Msimbo Demplaya. Mzee wa Msimbo Demplaya.
Kuna nada nikwambie.
Nini gani tena?
Kaa basi nataka nikwambie jukwaju. Oh, jamani.
Okay. Mzee wa Mozambiki, lazima nikusikilize my dear, nina mawe. Nimetoka Mozambiki ujue nina mawe si mchezo. Ha.
Neno nataka nikwambie maalumu. Mimi kwanza nina mtoto. Na mtoto ambaye anaitwa Zina. Zina Production.
Tumeona. Una mtoto?
Na mtoto na mkubwa sasa. Na wewe kama unatulia basi nakupatia wako mapacha.
Maana mimi nizalie mmoja kwa raha zangu.
Eh?
Sure.
Nakwambia kabisa mimi bwana kwangu kama unakuja mapacha.
We.
Mimi kama unakuja unaanza mapacha wawili, watatu mpaka wanne.
Wacha we.
Ehe.
Basi tusiongee sana.
Ehe.
Mimi ndo mzee wa Mozambiki.
Ndio.
Nimealilisha kwenda kwa mama Maua.
Umekuja kwangu kwa mtoto wa kitanga nilotulia.
Nikupe raha duniani.
Mtoto wa giligilani hiki ya mdalasini.
Wacha.
Ah! Sina wasiwasi mtoto wa kidigo.
Habari ndio hiyo. Sasa nataka nikupe mivesi, nimetoka naye Mozambiki. Usijue mtu wa raha duniani.
Nakuelewa lakini unajua mtu wa taarabu.
Pamoja na hayo hapo kuna vesi na mimi mtu wa vesi, mtu wa raha, mtu wa burudani.
Aha.
Nakupa laza. Nimetoka nazo Mozambiki.
Nakwambia ukisikia mtu wa pwani yoyote mimi ndo ukisikia Aisha.
Habari ndio hiyo.
Sina wasiwasi mtoto wa kidigo.
We.
Na bado.
Idea.
Ehe, nakusikia.
Nataka nikupe mivesi from Mozambique, from Mocímboa da Praia.
Ah? Ah?
Mivesi kutoka Mueda na Mpula na Kala na Mutipweshi.
Ah? Ah? Unatia mzuka na kwa tukunda makadala mpaka pilot mpaka vikitui lam.
Haki ya Mungu mtoto haramu eh.
Halo. Eh.
Okay, sasa nikupe ladha kidogo mpenzi wangu.
Nipe, nipe, nipe.
Nikupe ladha za Mozambiki.
Nakwambia nipe.
Ah.
Kwani mfikayo kuna nini Mozambiki?
Na complex ya Mpolipondo.
Ah! Halo.
Haki ya Mungu mtoto haramu eh.
Eh.
Okay, sasa nikupe ladha kidogo mpenzi wangu.
Nipe, nipe, nipe.
Nikupe ladha za Mozambiki.
Nakwambia nipe.
Ah.
Eh.
Mocímboa da Praia, haki ya Mungu obrigado. Complex Mpolipondo, haki ya mama obrigado. Mueda obrigado, Nampula obrigado, Nacala obrigado, Mwitipweshi obrigado. Na Mozambiki tudo bem, tudo bem, Nampula tudo bem, Penzi Nacala tudo bem, tudo bem.
Ah. Tudo bem. Tudo. Ah.
Mama nasema tudo bem, oh,
Tudo bem. Tudo bem.
tudo bem, Nampula tudo bem, tudo bem, Mutipweshi tudo bem, tudo bem, ndumbe ndimbe ngumba ndumbe ndumbembe shumbe ndumbe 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 shumbe ndumbe shekendu shumbe ndumbe ndumbe.
Tudo bem. Tudo bem. Ah!
Mbona kaka? Hiyo ndani ya Nampula.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Nakwambia ulikuwa unawafanya vipi kupaka wamekukubali?
Ndani ya Mutipweshi. Wamenikubali mtafikiri presida.
Ah?
Wanaponikubali Mozambiki na mimi nawakubali.
Angalia basi mate, mate.
Ndio namwambia kwamba Mozambiki tudo bem. Bondia.
Sasa unajua mimi kama mtu wa taalamu, unajua kama mtu wa taalamu.
Nakupata.
Nataka na mimi nikupe vesi.
Hey, umesema nenda kunipa pesa, hebu nipe la duniani.
Na nakwambia
Pesa zile zile za mchana za mama au nyingine?
na nyingine acha hiyo.
Eh.
Na mimi ndo na nyimbo nyingi zaidi ya ile ati.
Ah.
Ah!
Haya nipe.
Nasema nina nyimbo.
Ndio.
Ah.
Nakuaminia. Ngoja nivue mwenzangu, imefika kesi kwa la zangu na kaka mijoto na shida gani? Shafika nipe tu, nipe pesa mimi nabuabua kwanza.
Ah. Utanipa pesa mwenyewe.
Ehe. Naona shida tu. Ngoja nivue jaketi hili. Unipe hiyo la duniani. Ya Mungu tudo bem, tudo msema dudu. Ha. Mama yangu zo pesa zenye hizo.
Nakwambia kwanza ili unielewe kama mimi nani.
Mama yangu. Hiyo kazi ninayo.
Nakwambia niliko nipe begi mwenyewe. Sasa ninakata miguu. Nakwambia ninakata miguu.
Bwana samahani.
Nakwambia nipe mwenyewe hilo.
Hamna hela lakini. Chukua begi hili hapa.
Hala.
Chukua bana wewe.
Ma.
Chukua.
Unafikiri kama watu kuweza hapa? Kusikia nyengine kuweza tu. Ma, unielewe mwenyewe hapa. Unipe zingine mfukoni ziko wapi?
Hela gani?
Zingine mfukoni humo.
Jamani, sina hela mimi mfukoni. Mimi leo nimeenda benki.
Nakwambia mma, nitakuweka bwana.
Wewe bwana wewe. Ah, usini nani? Sina hata hela mfukoni. Sana sana tu nina simu hiyo
Kumbe huyo anaona watu kama labda.
Shika.
Anaona.
Shika mali zako.
Lete mwenyewe.
Take this my friend. Haya. Mimi naomba ruksa niondoke ndugu yangu.
Naona.
Samahani.
Uende wapi? Nataka niliangalie mwenyewe pesa hizi.
Sasa si uangalie kazi mimi nishaondoka.
Haya, sogea kule, sogea kule. Kule.
Ah, bwana wewe.
Sogea kule. Ma, sogea kule kwanza.
Usinicharange. Ah, nasogea bwana wewe.
Haya, sogea kule kwanza. Ma, kumbe huyu kona watu wapumbavu. Nasema sogea kule.
Ah, bwana wewe.
Hala.
Si hapa ndo mwisho.
Upita kule mwishoni kabisa ukae kule.
No. Ndio.
Huyu kona watu wapumbavu.
Mama yangu.
Mimi ninakuangalia tu kutoka nyumbani Mozambiki mpaka kuingia hapa. Na kuona tu kuzozoa mihela kule. Ma, sasa ninafunua nini? Uone kama ninangopea masuala pesa hakuna. Ma, haya funguo iko wapi? Nakuuliza funguo iko wapi?
Bonyeza bonyeza kwenye namba huko.
Ma, huyu
Bonyeza bonyeza kwenye namba. Kuna namba bonyeza bonyeza.
ngapi ngapi nifungue?
Wewe bonyeza bonyeza tu.
Ma,
Ehe. Kisia kisia. Aligeuza upande wa pili. Geuza basi upande wa pili.
ndo nataka niangalie mambo.
Igeuze hivi.
Huko.
Wewe aligeuze upande wa pili.
Hivi tena, eh?
Ehe. Atafungua tena kwa ladha. Ehe.
Hapo sasa sawa hapa. Nasema mma. Na haya, mimi humu kwenda kubeba nini humu?
Nimesema hamna hela
Nasema wewe umetoka nyumbani kwenda kuchukua dawa huko.
Mlango leo makubwa.
Hela umepeleka wapi? Nataka unionyeshe hela huko. Unipe hela huko.
Hela humu.
Ala! Ma, huyu kumbe mpumbavu kweli. Sasa ninasema vipi kitu kimoja sasa? Uvue nguo nipe hizo. Siwezi kulala na hivi hivi mimi. Ndio tunakwambia hapa.
Sasa mimi ndio uchi.
Hala, huyu mimi nasema nimeweza kukuchunguza tangu huku kwa kuangalia wewe kama una hela au vipi huko.
Nenda chukua. Mama yangu.
Nakwambia usoke sikile bweza bweza.
Sasa chukua laba za mtoni.
Aya nivulia.
Chukua laba. Mwenzangu, chukua miraba ya mtoni.
Mma, kumbe huyu anaona watu kama wapumbavu kweli.
Leo makubwa leo.
Makubwa madogo takuwa mwenyewe na nafua.
Ya Mungu leo yamenikuta.
Aya nipe na koti na nini hicho nini kitabu hicho. Unipe mwenyewe.
Hiki.
Nasema hicho hicho.
Ah, jamani.
Ma, mpaka nipande mwenyewe kitandani.
Na navua.
Haya nipe huko.
Navua.
Ala! Mtoto mpumbavu kweli huyu.
Ya Mungu.
Mimi ndo kisikia pweza pweza, ujue na vipele, basi ujue mtoto mwisho amefika.
Chukua.
Ma,
Anaomba nifungulie mlango basi.
uende wapi?
Sasa ni hayo mumu.
Nakwambia uende wapi? Nakuuliza wewe mpaka unijibu. Unataka uende wapi wewe?
Niondoke nyumbani.
Haya nipe na mambo.
Ninde.
Unipe nguo hiyo.
Tena.
Nipe tu ndani suruali.
Mama yangu.
Ma, huyu kuna wapi?
Nikupe kantula hii.
Ma.
No. Nataka kantula. Kamputula.
Nataka nizoe kila kitu hapa. Ala. Nasema unipe nguo hiyo uchangamuke.
Nakupa.
Kumbe huyu. Haya nipe.
Nakupa usiniumize.
Haya nipe.
Nakupa.
Ala.
Haki ya Mungu.
Uchangamuke tena.
Nimevamia vamia polimete Zumbukuku ulimwengu uko huu.
Nakwambia ndo kisikia simba kainama ndo mwaka. Au akivimba usijue simba kavimba huyu.
Haina noma. Poa haina noma.
Unipe kila kitu hapa.
Kweli mimi Zumbukuku ulimwengu uko huu.
Ndio utaelewa kama wewe zumbukuku kweli.
Nimevamia vamia baada kutoka nyumbani kwa mke wangu.
Mma.
Mama huo kwa sababu nimevamia balaa.
Unataka kujifanya? Unajifanya unalia?
Sasa nalia naona uchungu, nimevamia balaa.
Ala.
Japo mila yangu iko
Ukisikia samaki siji samaki uko pweza pweza wale. Basi ujue leo hapo ndo ujue.
Haya, chukua baba.
Mtoto mwisho ameingia huko.
Na nifungulie.
Ufungulie uende wapi? Mma.
Sasa nalo mumu.
Ndo maana yake.
Nalo mumu.
Sema kama kufunga nitaenda kufunga. Nitaenda kufungia huko huko kama
Mai baba, naomba nifungulie.
ufungulie uende wapi? Mma. Kuna watu. Sasa ninakwambia jambo moja. Lala hapa. Njoo hapa ulale hapa.
Mama yangu. No, kama niko shule leo.
Ulale hapo tena usingizi na kukoloma ukolome hapo.
Haya baba.
Hayo ukolome hapo. Hayo koloma. Mma. Nita watu kama pumbavu kweli. Ukolome. Nasema ukolome.
Nakoloma, nakoloma.
Haya koloma.
Nakoloma mama.
Haya koloma.
Nakoloma.
Mma. Umekoloma. Nakuongeza nakwambia tena.
Ya, nakoloma.
Haya koloma.
Nakoloma.
Haya koloma.
Nyama zinakoloma.
Haya koloma.
Ya Mungu. Ama kweli nimevamia balaa duniani masikini ya Mungu. Sema ningeenda kwa mke wangu mama nipate la duniani masikini ya Mungu nimevamia balaa. Ya Mungu msimbo demfuraya ni modi vizuri kwa raha zangu. Bado nenda mitipweshi na kutana na balaa. Sirudi tena siku nikirudi nyumbani nyumba direct. So nakutana na bwegi. Hey, love you. Naisha mashauri. Na mimi siendi.
Chiri.
Ah, mtanga mtanga lile. Ah, haya nabii.
Ah, salama tu.
Maana upo kwa raha zako.
Bwana.
Za wapi?
Nilienda kijijini kidogo bwana kwenda kutembelea wazazi bwana.
Au sio?
Nikaona na kamjomba kangu aka nije nacho mjini. Kule watakajaza mimba mapema bwana.
Au sio? Ah. Sasa unajua vipi Mtanga?
Ndio.
Ni aheri mtu akakunyima ugali kuliko maneno.
Kweli, kweli.
Mamangu mwanamke. Sasa unajua vipi? Ulipoondoka mkeo ile nyumba ameigeuza kama danguro.
Ndio. Ha!
Mama mwanamke wa Uingereza.
Tanguro?
Hey!
Tanguro la vipi yani?
Danguro ina maana anaingiza wanaume ndani. Yaani yeye anaingiza wanaume.
Ai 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 ai.
Ina maana kwamba anaingiza wanaume ndani. Ameingiza bonge la jana mume.
Ai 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 ai.
Linene hilo. Sijui miraba 6, sijui miraba 8.
Ai ai ai. Ai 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 ai.
Mama, nakwambia vipi?
Sasa kaliingiza kufanya nini humo?
Wameenda kufanya mapenzi.
Ha! Ai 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 ai. Mule mule ndani.
Mule mule. Siku nyingi maneno. Naendelea kukupa vesi. Kwanza una chesti?
Chesti.
Hey, namaanisha una kifua.
Sasa mimi nikote kifua nimekuwa nyoka.
Hapo sasa. Ulivyoondoka. Wamepanga. Yeye na miraba 4. Yule mwanaume alimshauri mwanamke wako kwamba waende kwa mganga.
Ha!
Na sio kwenye wamekwenda kwa macho yangu live.
Ai ai.
Face to face naona. Wanaingia kwa mgambile gambile.
Ndio.
Wakugeuza zumbukuku.
Toba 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 yala yala yala. Yaani wanigeuza mipo yoyo.
Kwa hiyo, sio yeye tu zumbukuku ulimwengu uko huko, akili pwani, akili baharini.
Ai, haiwezekani hiyo bwana. Hiyo haiwezekani.
Umenisoma hiyo?
Sasa mimi leo naenda kuua mtu kabisa.
Ah, subiri nikupe muktasari. Tulia. Subiri nikupe nini? Muktasari. Yaani iko vipi?
Haiwezekani. Kitanda nimenunua 60,000 leo mwanamke wangu bure bure anaingiza kajitu bure.
Nasema tena namwachia mapenzi. Anamregezea jicho.
Kaidi huyo.
Mama anamregezea jicho. Wewe kubali mahaba kama yale. Walivyoenda kwa mganga. Akachanjiwa hapo.
Ay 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 ay.
Alivyochanjiwa amepewa masharti kwamba atakuja atakupiga kifuani mara hizi mara tatu. Ya kwanza atakupiga ya pili, atakupiga ya tatu.
Mara tatu.
Unageuzwa paka.
Ay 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 ay. Mjomba umesikia hiyo? Umesikia?
Yaani unageuzwa paka ndani mkazi yako nyea unakula panya.
Mjomba unasikia lakini?
Hii inaniuma. Mara ya mwisho mnaenda kula kozi. Namkuta shemeji analia. Nipe tatu. Nipe nne.
Basi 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 usiendelee, usiendelee bwana.
Nipe tatu.
Unanitia uchungu mimi. Wewe uliye mkeo yule.
Hata mimi mwenyewe ninashanga.
Wewe uliye mkeo, mimi kitanda mimi kinachoniuma kitanda nimenunua 60,000.
Mimi mwenyewe. Ah?
Alafu sasa naenda kumpa mtu mnene, umeona mahaba bure. Bora angechagua hata kajitu kadogo kadogo. Naingiza bonge la baba ndani ya kitanda changu.
Umeona?
Mimi naenda kuua mtu alafu naona pigaga chapo.
Aka.
Umejuaje yote hayo?
Mimi si ndio maana nakwambia mtu akunyimi maneno.
Mimi ulishawahi kunipiga chapo?
Wala.
Hujajua eh? Twende twende, mimi nampeleka huyu kwa shangazi yake, alafu naenda kuua mtu sasa.
Eh? Au sio?
Ujinga.
Wacha we.
Huu ujinga itakuwa huo.
Ah.
Twende twende twende.
Siku uliondoka umeniachia masikitiko. Sipati usingizi nikukumbuka. Ah. Siku uliondoka umeniacha nalia mama jonzi. Oh, Georgina. Sipati usingizi nikukumbuka. Ah. Mama, mama. Na umeniacha na masikitiko.
Je, mama watoto nitamwambia nini? Naniuliza mwenzangu, hii ndo safari ya Mozambiki, ndo umetoka Msimbo hivyo, tumbo wazi. Mama watoto si yumo.
Mume wangu.
Njoo nipokee.
Hey! Hiyo ndo safari ya Mozambiki.
Sasa nauliza hivi tena kibada. Safari ya Mozambiki.
Makubwa haya.
Mwanamume kuhangaika. Ya Mungu. Sikutegemea mama watoto kama mtarudi hivi nilivyo.
Yamekupata epi?
Hey, mwenzangu makubwa iliyonipata balaa duniani. La duniani kama kawaida. Kutoka Mozambiki, Msimbo de Playa, ndani ya Polipondo.
Ehe.
Basi nimekutana na tapeli.
Tapeli?
Umenipua kila kitu, umechukua briefcase. Lakini bahati nzuri bahati mbaya, mihela haikuwa kwenye briefcase. Nimeweka benki wala zangu.
Afadhali mume wangu.
Umeona hivyo kwa mjanja?
Afadhali.
Mambo vipi?
Safi, pole sana mume wangu.
Mchumba, asante. Haki ya Mungu, afadhali unaponichumua nichumu kiustaarabu kwa la duniani. Kuliko ulivyonichumulia tapeli.
He.
Nichumu ovyo ovyo.
Alikuwa mwanamke kwani?
Tapeli. Balaa tupu.
Makubwa.
Yaani wewe acha tu.
Baba.
Mwanangu. Mbona nishangaa vipi?
Mbona upo hivyo baba?
Ndivyo nilivyo kwa raha zangu.
Shikamoo baba.
Mariaba mama, mambo zaidi.
Safi za huko.
Ha, mbaya.
Baba uliniahidi zawadi, ziko wapi zawadi zangu?
Ha, zawadi. Zawadi bado mambo magumu. Ngoja niongee na mama yako ndani utapanga zawadi sawa. Kwani kuna mabadiliko gani sasa hivi mamao?
Mabadiliko yapo mume wangu.
Kama yepi?
Wale wawaji wanataka kuja kuoa.
Wawaji?
Tena afadhali hivyo maana wananisumbua hao.
Ha, nazari yake ya Mungu mwanangu apate mume. Ha! Baba akapata mama.
Baba na jamani.
Mwenzangu, mwanangu umefanana na mama yako. Mwanangu, ukipata bahati ya kuolewa tulia kwa mumeo. Sawa eh? Na sio mume si anatoka Ulaya si Madagascar si wapi.
Na kanona huyo baba ukimwona utafurahi.
Kanona kama mwenyewe.
Vipi na baba?
Vumbi.
Ujana
Katuko Dodoma. Kanona kama mwenyewe.
kana baba umenona haya ujana.
Basi no problem mwanangu, tulia kwa mume, mama watoto. Sasa tukapange maisha haya, na tupanga maisha na
Mume wangu.
Aya, nendeni, nendeni.
mama yako eh. Mama utulie eh.
Naona muda kupanga mume wangu au vipi?
Ndio maana yake twende. Maana leo nikuta makubwa mwanangu. Hey, mama Mwamvita. Mwanangu utulie mama eh.
Sawa baba, nimesikia.
Okay, no problem.
Aya baba, baba na wewe.
Shemeji.
Karibu. Hai, karibu shemeji yangu.
Asante. Hivi shemeji, nataka nikuulize swali. Hivi wewe Mtanga unampa nini hasa?
Unataka ukijua nachompa mtanga shemeji yangu?
Hey, nataka nikujue mtoto, unampa nini Mtanga?
Hai. Sasa kama unataka kukijua ninachompa. Kumbe unaogopa eh? Hayupo.
Hapo sasa. Mtu chake.
Hayupo, katoka.
Ndio nataka nijue unampa nini Mtanga shemeji?
Kama unataka ukijua hicho nachompa mtanga shemeji yangu, wewe njoo kesho.
Ha? Sasa mimi ninashangaa. Maana mtoto jicho jicho. Mtoto kimwanya una kimwanya cha juu na chini. Nashangaa Mtanga anadunda dunda. Shemeji una kifua?
Kuna binadamu anayekosa kifua shemeji yangu na wewe?
Sio kifua hicho, kifua cha kuhifadhi maneno. Maana nataka nikupe maneno ya Brutus. Sio ya memory card, nakupa maneno yenye Brutus.
Haya, kifua ninacho shemeji yangu, wala usijali.
Ha?
Ninacho kifua.
Wewe. Ni hivi.
Vipi kwani mbona unaona hivi hivi kulikoni?
Tulia, tuliza, tuliza. Ni hivi. Kwa macho yangu, kwa masikio yangu, nimemuona.
Ah, mimi nimekaa vizuri hapa shemeji yangu, tena unaanza kunikosesha uhondo. Hebu niambie kwanza. Shemeji yangu nayo kwa masiala. Ah, unaona sasa hivi anaanza kuniimbia kwaya hapa sasa hivi. Kwa leo unaona sio mchezo leo.
Sio kwaya.
Sasa kumbe nini? Naona mambo yenyewe unaanza kabisa na biti.
Nakupa maneno yenye uzima, nakupa maneno yenye busara. Usinione mbea,
Ah, mimi sasa nataka kukuona mbele, kuona mbea kwa lipi shemeji yangu?
si mbea, ila Tanga katafutiwa mke mwingine kijijini.
Unasemaje?
Mtanga ametafutiwa mwanamke mwingine kijijini. Wewe unaonekana gume gume, wewe unaonekana mbilimbi mbovu, wewe jicho huna.
Ah, hapo hapo kwanza shemeji. Labda sijakusikia vizuri. Pengine sijakuelewa. Unasemaje?
Ha? Hujasikia? Ni tatu. Sikiliza. Mtanga ametafutiwa mwanamke mwingine kijijini. Wewe unaonekana gume gume uliyeshindikana na mtume.
Shemeji. Hayo sasa unayotaka kuleta naona ni masiara. Ni umbea, unafiki na haifai mtoto wa kiume kuitwa mbea.
Mimi mnafiki?
Umenielewa? Ndio, wewe ni mnafiki tena ni mbea. Naomba uongee lile lililokuleta hapa na sika kuniletea umbea.
Thank you. Thank you very much. Mimi mnafiki. Mimi si mnafiki.
Ndio, ndio.
Sasa nasema vipi? Niache na unafiki wangu, niache na umbea wangu. Kama kusutwa suna kwa mtoto wa kiume. Niache.
Njoo, njoo kwanza, njoo.
Mbona unamtia unamtomasa nini?
Njoo kwanza, njoo, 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 njoo.
Unamtomasa nini?
Subiri kwanza. Hebu naomba kwanza uniambie vizuri.
Nasema bibi mimi si mnafiki. Ndio maana
Tuachane kwanza naye masuala ya unafiki shemeji. Maana hapo ulipokuja kuniambia mimi mwenzako ushanichanganya, nishachanganyikiwa. Yaani mimi hapa akili yangu haipo kabisa shemeji yangu. Yaani hapa ilikuwa ahadi yake arudi toka jana huyu mtu mpaka dakika hii mimi unavyoniletea hizi habari hizi. Sijui huyu mtu kwa kama ni mzima au amepata matatizo, sielewi. Hebu kwanza niambie shemeji yangu, sikiliza, nakuomba shemeji yangu. Nakuomba. Ina maana yani pengine Mungu wangu, pengine umeshaniletea hapo mambo ya maana. Naomba wangu nigeni.
ndio maana nikakuuliza una chesti?
Kifua ninacho, ndio. Hebu
Hifadhi maneno, hifadhi maneno. Hifadhi maneno.
sasa mbona unaogopa unaanza kuchungulia hivi? Unaogopa nini?
Napiga close up, mimi ni mtu.
Unajua shemeji, tunataniana. Kwa sababu kama umeleta haya maneno yakiwa ni ya ukweli, huwezi ukawa unakuwa na wasiwasi moyo unachungulia hivi, unachungulia nini unachokichungulia wewe?
Na maana kwamba nina uhakika na ninachokisema. Hii kuangalia tu macho Mungu kanipa. Mungu akakupa jicho ulitumie. Kama ulivyopewa jicho wewe mtoto uliopewa kimwanya chini na juu.
Naomba ukae kwanza shemeji yangu, naomba ukae kwanza shemeji yangu. Naomba kwanza ukae kwanza. Yaani hapa nilipo mzee nishachanganyikiwa hata sifahamu hata nifanye nini kwanza. Subiri kwanza shemeji, naomba kwanza hii hapo ongea kwanza hapo pembeni kusudi uniambie hapa mwenzi hata sielewi yani sasa nifanye nini.
Sasa unajua vipi? Nakupa.
Ndio.
Mtanga ana mtoto mbichi, mtoto ana jicho jicho. Jicho lako hamna. Sio jicho lako hilo.
Subiri kwanza shemeji. Unasema?
Nasema yani Mtanga ana mtoto wa kike mbichi, mtoto mzuri, mtoto ana jicho safi.
Lakini shemeji, haya unayoongea una uhakika nayo au?
Na uhakika 100% na naongeza 1000. Mbaya zaidi. Nataka nikuulize. Wewe tangu wewe na Mtanga ushawahi kwenda kwa wazazi wake? Bado. Umeona sasa? Umeona? Sasa kwa taarifa yako, wamekuambia kwa mganga.
Mimi.
Wewe ukimwona Mtanga akufukuzi wala nini? Shauku yako na mdundo wako wa moyo utamfukuza Mtanga, utaondoka mwenyewe.
Hey. Hey.
Dawa hiyo ipoje?
Wameniendea mimi kwa mganga, mimi. Hey.
Tulia, tulia. Wameenda kwa mganga, wamemmezesha dawa kifuani Mtanga.
Subiri kwanza. Hayupo.
Tulia, mezesha dawa kifuani Mtanga, wamemezesha Mtanga kifuani.
Kwenda kwa mganga, ila masharti yake
Nani?
lipo ndani ya kifua. Wewe. Na hiyo hirizi aliyopewa. Hiyo hirizi aliyopewa, masharti yake. Ukimpiga mara tatu, mara hizi? Mara ngapi? Sio mara mbili, mara tatu.
Mara tatu.
Ukimpiga pap pap pap, anageuka chura. Anageuka chura.
Chura huyo anarukaruka.
Yeye ndio yeye huyo anageuka chura.
Sasa subiri kwanza, hayupo.
Anageuka chura.
Ngoja.
Ili umponyeshe, kimpiga kichwani huku anakuwa mzima.
Sasa subiri kwanza, ngoja kwanza shemeji, subiri kwanza, ngoja kwanza nikuwekee hapa, subiri.
Na ili apone, utampiga huku kisogoni pap, anakuwa mzima.
Yaani yeye nampiga hivi.
Yeye huyo.
Pole kwanza shemeji, subiri kwanza. Mimi nilikuwa nauliza kwanza vizuri. Yaani hapa mwenzani.
Umechanganyikiwa na utachanganyikiwa sana.
Subiri kwanza shemeji yangu, ngoja kwanza. Sasa ina maana mimi akishakuwa chura mimi mume, itakuwaje sasa mimi kuhusu mimi sasa mimi?
Wewe nakupa tekniki. Akikuacha njoo kwangu.
Shemeji. Subiri kwanza shemeji. Yaani hapa mwenzio. Kwa hiyo sasa nitafanyaje sasa mimi sasa nitafanyaje sasa?
Ha? Mimi niko solo artist. Jita ndo linaniliwaza, jita ndo langu. Kama vipi? Mungu. Kaka nitakupa.
Mimi shemeji, yani mimi mwenzio yani hapa sasa sifahamu nifanye nini yani.
Ufanye nini? Ndio maana nikakwambia una kifua, ndio maana nikakwambia una chesti.
Haya. Haya basi shemeji karibu.
Ah?
Kweli.
Ninakwenda.
Kweli.
Halo toto, toto jicho.
Yaani mimi huyu mwanamume huyu. Hey. Yaani mimi leo yani sijui naomba siku akifika huyu mwanaume mimi leo. Hey. Yaani labda asifike. Nishasema labda asifike mimi na yeye. Hey. Kumbe ndo mambo anasema anaenda kwao kwenda anaenda kusalimia wazazi wake, mambo yenyewe ndo haya. Hey, hey. Na namsubiri huyo mwanamke aje naye. Namsubiri kabisa, yani huyo mwanamke akija hapa yani mimi leo ataniko. Hey, hey. Yaani atanijua mimi nani. Yaani ngoja kwanza mimi namsubiri kabisa. Hey. Unaona?
Vipi kwa nini?
Pipi peremende. Wewe ukusikia maneno alikuwa anaongea yule?
Mimi nimeshachoka bwana, tunatembea tembea sehemu yenyewe hatufiki tu.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Nani anapiga piga kelele saa hizi? Ah, watu wamepumzika hapa na nini?
Nyani atakuwa ngedere huyo. Wewe niangalie tu, naweka sura kama vile umesikia ushuzi unanuka. Nilikuwa sijakuelewa. Ha! Ehe. Nini? Hebu nipishe bwana.
Tulia.
Nipishe bwana.
Tulia kwanza hapa hapa.
Oh. Mjomba nakaribia kuua sasa. Mbili hiyo. Ngoja. Wewe unataka kunigeuza paka wewe?
Na kugeuza paka hapa wakati unaogopa kwamba utageuka kuwa chura sasa hivi.
Nigeuke chura wewe?
Ndio.
Umesikia kabadilisha sasa hivi anataka kunigeuza chura eh?
Ndio. Ndio habari ulizoenda kufanya kwenu hizo Mtanga eh?
Mimi naweza kufanya wapi?
Ndio habari ulizoenda kufanya kwenu Mtanga.
Wewe unataka kunigeuza mimi paka, umeona unataka.
Hey! Yaani sikutegemea kabisa kama nani atoke?
Toka, get out, get out, get out, get out.
Nani atoke? Wewe nitoka kwa ajili ya huyu mara yako leo mleta huyu. Wewe binti, wewe binti wewe.
Kitulize
Mwache mjomba.
Ukiona kuja kwenye nyumba za watu huwa na taarifa umesikia?
uishie hapo hapo. Mimi sio malaya.
Nyamaza hapo umefika kwenye nyumba.
Mimi sio malaya kama ulivyozoea kutembea na jiko na kisahani.
Umeelewa eh? Umefika kwenye kwanza una nini kwanza uwe? Una nini? Wewe hapo hivi unakuja tu wewe rudi huku, hamna kuingia ndani.
Wewe unaujua huu?
Chukua kila chako, kila chako chukua.
Sitoki, sitoki. Hakuna kuingia humu ndani.
Hakuna.
Unaingia humu ndani na wewe mara yako anaenda wapi?
Wewe unaingiza midume mikubwa mikubwa.
Mtawi mara yako hapa sasa hivi.
Malaya mwenyewe.
Umtawi mara yako.
Mimi huyu mjomba wangu.
Unamsikia wewe binti?
Wewe mwache mjomba, mwache mjomba, wewe mwache mjomba, mwache mjomba, mwache mjomba.
Unakuja na nini? Ni moja nini?
Leta hebu niwache.
Hakuna kuingia humu ndani.
What is the peno?
Wewe ingia humu ndani na huyu binti anaenda
Niwache huyu.
What is the peno?
wapi?
Wewe.
Huyu mtoto huyu anaenda wapi?
Hello. We shemeji we.
Wewe nani wewe?
We shemeji we. Ha? What is the peno?
Eh?
Jamani shemeji, what is the peno?
Sikiliza bwana babu.
Eh.
Mimi nilisafiri kwenda kwetu kijijini. Huku nyuma huyu mwanamke anaingiza mibaba ya miraba 6 wakati kitanda chenye inchi 3 kwa 4. Hey!
Hiyo muongo, ni muongo,
Ulifanya hivi shemeji?
Chaga zenyewe mbovu pia vile vile.
ni muongo ushemeji, ni muongo. Anaona hakuna hizo habari, sijui kazipata wapi, anazijua yeye mwenyewe.
Ulifanya hivi?
Hivi anaongea tu kuficha tu aibu yake kwamba huko kijijini mwenyewe ndio huyu hapa, huyu ndio mke wake huyu.
Azipati wapi namna gani lakini shemeji?
Wewe mwache mjomba wewe. Huyu mjomba wangu.
Wewe binti wewe, utarudi kwenu kijijini.
Wewe mbona unaongea sana wewe lakini wewe mbona wewe unaonekana umekosi mambo haya?
Mjomba wangu.
Wewe huyu demu wako.
Mjomba wako.
Hapana mzee, huyu mjomba wangu.
Asije ku demu wako.
Ah ah.
Ndio maana alalamiko huyo.
Ah ah.
Mimi sio demu wangu. Huyu kaingiza wanaume wanene, wewe mwembamba. Kitata kidogo dogo bwana anataka kunivutia
Du!
Sio kweli shemeji, sio kweli.
chaga niingize hasara. Umeona?
Wewe angalia utakuja kumvunjia mwenzie kitanda, shemeji umezidisha.
Shemeji, huyu mwanamume ni muongo, ni muongo, ni muongo, tena ni mnafiki katika waongo.
Wewe bwana mdogo mtango. Mwanamke ataki, mwanamke apigwi makofe, mwanamke apigwi mateki, mwiku.
Mwambie huyu.
Mwanamke anapigwa kwa upande wa kango. Eh? Mwenye muone mtoto alivyo huyu.
Ndio.
Mtoto lazima namna hii kwanza, hata kama ukitaka kumpiga na kukosea lazima unafanya tu kwa mbali kama hivi.
Mimi wafikiri nina tatizo.
Au unampiga kwa karibu mtoto.
Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh?
Sisi ngoja, umeelewa? Unavuka mipaka sasa.
Sasa
Unavuka mipaka, kama unavuka mipaka, sisi tunagombanaga mchana tu. Usiku tunakuwa marafiki, uongo.
okay.
Uongo eti. Usiku tunakuwa marafiki bwana.
Sasa mimi niko natoa LS.
Wewe kama unaweza kusuluhisha suluhisha, kama uwezi unaenda zako bwana, tunamaliza wenyewe.
Mimi niko kwenye LS sasa hivi. Nzuri. Kwani nyinyi aliyoeleza habari hizi ni nani?
Ehe. Mimi nimeshaambiwa kabisa mimi kuna kajitu kapo. Lakini mimi sikataji. Kama niambia kabisa akinigusa mara tatu kwenye kifua, kidari nageuka paka.
Du!
Shemeji, huyu ni muongo. Tena huyu ni muongo. Kwa sababu huyu hapa anaogopa nikimshika amemeza ilizi huyu.
Wewe usinishike.
Jamani.
Subiri nikwambie shemeji, huyu amemeza ilizi kusudi nikimuona tu mimi niondoke. Aishi na mwanamke wake huyu hapa huyu.
Huyu kachanjwa kwenye mkono. Yeye mwenyewe kachanjwa kwenye mkono hapa, akinishika mara tatu nigeuke paka.
Aishi naye.
Sasa vitu kama hivi?
Muongo shemeji, angalia wapi shemeji, angalia, angalia mikono yangu hii hapa shemeji. Hii hapa angalia shemeji, wapi mimi nilipochanjwa wapi? Wapi hapa?
Mbona mikono yako shemeji iko soft sana hii bwana, mikono migumu.
Sasa we bwana bambo, we bwana bambo, jiangalie bwana.
Mimi nikueleze kitu kimoja. Kuna mtu mimi hapa ameniletea matatizo. Habari kama hizi mnazozungumzia nyinyi hizi. Kanidanganya mtoto mwenye mweusi hivi mrefu, kaniambia sijui mama watoto na nini, anaitwa Chile.
Hi? Si unaona?
Mbona Chile kanijaza miburusi, kanijaza miburusi.
Wewe usiniguse bwana.
Yaani kasema Mungu naenda kumumaliza roho iache mwili. Eti mimi anipatie mshipa wa shilingi 500.
Ha!
Anipe mimi kibusha, anipe mimi kipaja. Kidripu. Mimi nimemkosea nini Chile? Nani?
Chili huyu huyu Chili.
Chile yuko mnani drive kidogo shoferi hivi na nani?
Mimi mwenyewe shemeji ninavyokuambia, kaja kuniambia Chili huyo huyo Chili unamsema wewe Chili. Yule mnene mnene hivi kidogo, huyo huyo Chili ndio kaja kuniambia mimi habari
Wewe.
Na mimi ndo kaniambia huyo kwamba huyo hapa kachanjwa, aniguse mara tatu nigeuke
hizi.
Di Chile.
paka.
Chili ndio.
Tena afadhali wewe umepewa adhabu ya kamshipa, unaweza ukapata heshima.
Yaani unataka kusema na nyinyi ameambia Chile?
Nakwambia shemeji sasa hivi, yani mimi hapa sasa hivi ndio maana unaona nimechanganyikiwa hapa, mwenda wazimu si mwenda wazimu, nimechanganyikiwa. Chili huyu ndio aliyokuja sasa hivi hapa.
Yaani Chile anatufanya sisi mabwege. Chile unajua Chile mimi ni
Alafu nikunong'oneze mjomba asisikie, kamchungulia kipindi yuko na bwana wake miraba minne.
Unamchungulia nani?
Chini kanambia kampiga chapo. Kwa ukamuona hadi shemeji yake alivyo.
Mchungulia mwanadamu. Wewe amekuona habari hizi kweli?
Nini?
Amekuchungulia Chile, amekupiga chabu?
Mimi kanichungulia Chili?
Asina zungumzi.
Wapi?
Anakujua sasa hivi vizuri tu.
Anakujua maumbile yako eh?
Acha uongo mme wangu, usio hivyo.
Kamchungulia.
Sasa mimi nasemaje
Kama mimi muongo.
Kanichungulia wapi?
tuende tumfuate ni Chile.
Kama muongo tukamuulize chini.
Bora tumpate Chili.
Chile ni muongo. Mimi nakwambia Chile ni
Tukamuulize.
Sema bora twende tuko kwa Chili
muongo.
Tukamuulize.
tukayamalize.
Let's go twende.
Ngoja leta mzigo mme wangu.
Twende bwana.
Mjomba wetu.
Karibu mami.
Alo sana.
Karibu mwana.
Mjomba eh?
Kama mambo unataka kuangalia vizuri ndio uangalie huko, sio huko.
Karibu kwanza, twende ndani. Twende ndani mwana.
Ah kweli?
Nisubirini kwanza, nimletee mgeni.
Ah wewe nenda tu ukiwacha afya hii utakuwa utakonde sana.
Hapa siachi mikwara tu hii. Wewe unafikiri mzee mwenzangu nitaacha hapa?
Eh? Tunamfuata Chile. Unapo Chile amezoea kwanza kwa unakuja?
Sasa hapa bora tuende. Maana hapa tayari sasa nishakaa tayari.
Shemeji umevaa tight.
Yaani hapa mimi leo Chili atanikoma.
Alo shemeji wewe mzuri, wewe nani tight?
Twende mme wangu.
Sasa mimi ni tunaongozana, nisimame katikati au nisimame pembeni?
Kataiti kalikali ya koa. We twende ukatuonyeshe chini alipo bwana.
Twende kwa Chili tu twende.
Endeni. Wewe nani mjomba?
Twende mme wangu.
Mjomba.
Mjomba mwache.
Wewe mjomba.
Mjomba anakaa huku ndani.
Tena mnafanya. Mimi mtanilipa mimi.
Twende, twende.
Mimi mnanilipa.
Twende tu nani shemeji, twende.
Twende. Mimi Chili kwanza mimi leo nitakuja kumtandiki.
Twende mme wangu. Pita huku mme wangu.
Kama umekuja kusuluhisha unasuluhisha tu.
Pita hivi.
Kusuishi nini?
Lakini unang'oa macho kaa chura vile kama unaweka vocha kwenye simu.
Alo, wewe shemeji, twende, twende.
Sasa twendeni kwanza, tunachelewa jamani. Twendeni.
Twende.
Wewe kama umekuja.
Mimi nakaa nyuma.
Mimi kweli nimejipata. Kama ningesema mimi niende zangu huko nimerudi, alafu nikakuta labda hali mbaya, basi ningesema kweli nyinyi labda si wa kweli, lakini nyinyi kweli nimekubali nyinyi mtabiri wa pweza nyinyi. Nasema safari ya kwanza mimi niko Ujerumani pale, kwanza lazima tuogope hapa. Nakwambia na mtabiri pesa, nakwambia nabii kwanza nakubalika nyumbani kwanza
Jamani. Karibuni. Mama! Mama!
nakwambia Ukisikia nabii anakubalika nyumbani ndio hivi. Nasema nakubalika hapa.
Karibuni jamani wageni.
Haya mama, ndio tunapokubalika eh. Ala.
Mama! We mama! Wageni karibuni.
Karibuni jamani.
Mama!
Ade.
Njoo kuna wageni.
Umesikia bwana? Nakwambia kwanza nilivyokwenda Ujerumani huko. Nikamuuliza pweza baba wepo. We pweza la kiume wewe.
Kuna wageni.
Mimi kweli nitaoa au itakuwa maneno? Akasema mma.
Mume wangu.
Nikamwambia pweza kwanza.
Baba Vita.
Pweza baba, mimi kweli nikifika Dar es Salaam nitaoa.
Kuna wageni huku.
Basi pweza kumwambia tu bana utaoa. Nikamwambia kwanza, nikamvuta pweza kwanza. Baada ya kumvuta pweza nikamuuliza baba, umesikia bwana?
Jamani karibuni.
Mimi nikamwambia pweza.
Karibuni sana jamani.
Mama.
Marahaba, karibuni.
Sasa asante mama.
Karibuni sana.
Basi kumuuliza pweza yule, akaenda moja kwa moja mkia akasimamisha namna hii, akaniambia utaoa.
Karibuni. Mume wangu baba mama, njoo kuna wageni huku.
Akanyosha namna hii, akaniambia baba utaoa. Na kweli swala linafanyika hapa.
Mkwe wetu amekuja.
Hivi swala itakuwa kubwa hili. Rusha roho nakuja kulipiga Van Damme hapa.
Fanya haraka.
Ma
Mkwe wetu amekuja.
nakwambia rusha roho nakuja kupiga.
Kutoka Marekani, kutoka Marekani.
Mwenzangu, mimi nimemuona mkwe wangu.
Nakwambia rusha roho nakuja kupiga Van Damme hapa.
Fanya haraka basi.
Nakwambia kitendo cha kutoka zangu Ujerumani huko. Mimi kweli nitaoa.
Baba kutoka Marekani.
Ma umeona bwana, pweza kuniambia mimi moja kwa moja ninaoa.
Nimemuona. Fanya haraka.
Na kweli jambo linafanyika kwa rusha roho.
Nimempigia bwana muda mrefu kweli haki ya Mungu.
Ma umeelewa?
Usimwizi huyu. Tambua mimi ndo nani? Mama Vita. Ina maana huyu ndo mkwe mwenyewe.
Ndio huyu mume wangu.
Ndo muoaji huyu.
Ndio.
Ngoja kwanza.
Nasema nipe
Ah!
Mko mwenyewe vizuri ndio.
Bwana mkubwa. Ngoja kwanza. Mwamvita huyu ndo mumeo anataka kuoa eh?
Unipe viatu kwanza.
Njoo huyu baba.
Okay. Anijui vizuri.
Hapa ninakwambia naona roho kudunda.
Mama Vita, aniletee panga langu ndani.
Sisi tunawashenga, sisi tunaongea naye. Naona roho.
Panga?
Pige viatu.
Eh, tumchinjie kuku gani kutoka Jerumani?
Baba.
Ndio tumchinjie na panga.
Nasema mnipe viatu.
Kalete panga nimchinjie kuku mgeni kutoka Jerumani. Si dua tu bwana, kalete panga bwana wewe.
Baba pangalo mchinjie kuku sasa.
Nimchinjie kuku usinge.
Kwenye wapi baba?
Kuku anachinjwa na panga.
Ngoja anono. Kuchinja kuku ni dua peke yake.
Ndio na panga.
Leo kalete panga liko hapo. Tumchinjie kuku mgeni.
Naona roho kudunda.
Mgeni kutoka Jerumani, mume tumchinjie kuku.
Nakwambia naona roho kudunda.
Ndio kwanza naona kwako.
Mwenyewe wapi baba?
Kalete panga mama.
Haya, ndio naona kwako. Ngoja nikakuletee.
Wewe kalete tu panga, tumchinjie kuku mgeni mkubwa huyu. Kutoka Jerumani. Anaenda kuoa mwanangu Mwamvita.
Aje.
Sawa sawa baba.
Mimi nakuletea.
Hebu kalete panga bwana wewe. Kalete panga bwana.
Nyinyi mnaona roho kama ya kwenu nyinyi.
Unafikiri mimi mtu wa Mozambiki niko nipo tu. Hey, wewe baba.
Nakuelewa.
Unanifahamu vizuri lakini?
Nasema nakupata ile ninakwambia jambo moja.
Kaa, sisi ndo tutaongea.
Ngoja kwanza.
Sisi ndo tutazungumza.
Naona
Hata nijua mimi ndo mtu wa msingi wa Demprana ndani ya Mozambiki. Lete panga. Tumchinjie kuku mgeni.
Bwana kwanza nipe viatu bwana. Nasema mnipe viatu kwanza.
Mgeni kutoka Ujerumani, lete panga. Nijua mimi ndo mtu wa Mozambiki, lete panga.
Nakwambia naona roho kudunda mimi.
Unaona leo kudunda eh?
Na nikobola. Naona roho kudunda mimi.
Ili hapa mume wangu.
Utaki kula kuku.
Ili mume wangu.
Utaki kula kuku.
Unataka kuku?
Mwamvita, nyanyuka kaku.
Mimi nataka kuku.
Alafu panga lile kali.
Mwamvita kaa pale.
Nakwambia kwanza panga kali.
Baba, samani kidogo.
Sasa kufanyia hata hujamkamata.
Nataka nimchinjie kuku mgeni wangu. Sawa baba, samani lakini. Baba. Haya nyuka.
Sasa mimi.
Naomba vua iko pia.
Mume wangu kwani vipi?
Ngoja kwanza, baba samani usiniingilie.
Haya.
Nataka nimchinjie kuku mgeni wangu sawa. Bwana mdogo, unanikumbuka?
Nasema nakukumbuka hapa.
Unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Mzee wa wapi?
Mozambiki huko.
Mzee wa Mozambiki Mocímboa eh?
Ndo Simba huyo.
Na ulichonifanya unakumbuka eh?
Mae. Nasema nakumbuka. Ila baba panga ili kali ili uliweka hapa.
Unajua eh?
Naona Diamond Jibril amekuja amesimamia kwenye panga.
Umeona eh? Haya, naomba simu yangu baba. Nipe simu yangu, vua kila kitu changu.
Nakosi ya kutaka.
Ehe, na mambo yote ulionifanyia unanikumbuka.
Kwani mume wangu vipi?
Nasema nakumbuka.
Mama usiingilie. Mama Mwamvita utageuka wendo kuwa kuku na kitoweo cha mgeni, sawa eh?
Kwani mzee unataka
Samani sana. Samani.
Baba kwanza panga kali.
mzee. Wewe unataka kumchinja mgeni, unataka kumchinja mgeni
Samani.
Baba angalia hata.
kuku?
Nataka kumchinja mgeni.
Sikiliza mzee, sisi hakijatuleta hicho.
Kuhusu nini?
Kilichotuleta hapa ni ndoa mzee wangu.
Sasa hapa kuna chanzo ameniletea mwizi wangu, nashukuru Mungu. Asante, nyie nendeni, sawa?
Huyu sio mwizi, kaja kuoa.
Wewe ndio unamuona sio mwizi. Huyu mimi kaniibia mwizi.
Baba sio mwizi huyu.
Namkumbuka very well. Sasa nataka unifahamu kama mimi ndo mzee Mocímboa wa Demplaya, mzee wa Mozambiki, mzee wa Maputo, mzee wa Mutipweshi.
Kweli kweli.
Sasa naomba kwanza simu.
Mume wangu kwani vipi?
Tulia mama, sije kuchanjia ukaenda kuku, sawa eh mama?
Sasa makubwa.
Niache kama nilivyo. Naomba mtoeke.
Mzee huyu sio mwizi, tutatoweka vipi wakati
Huyu sio mwizi.
Nasemaje nakupenda kata, naomba mtoeke.
sio mwizi?
Sasa sisi tukiondoka.
Nitawachanjia. Baba, naomba mtoeke.
Sasa baba unafukuza.
Huyu umeniletea mwizi wangu, nashukuru, naomba muondoke.
Ngoja sasa tumchukua kwa
Mama Vita,
Nasema vipi?
mama yake
Ili mimi natangulia
ngoja.
tutaondoka vipi?
nalo.
Ah, no. Acha.
Huyo panga mzee.
Nasema meneja uondoke. Sawa?
Nasema ushahidi unapatikana vipi?
Naomba muondoke.
Sawa. Lakini sio mwizi huyo mzee.
Haya we. Nendeni.
Twende bwana, kipipi.
No, na hamna cha kutoa panga.
Nasema unakimbiza ushahidi ninapataje hapa?
Wewe subiri tu. Utapata tu ushahidi. Jamani muondoke jamani.
Ah!
Mbona hatuelewani?
Mimi
Mtataje kibao. Mama ango jamani, mama Mvita.
Kesi ya mume wangu.
Ngoja sio kesi. Nenda kapike ndani. Achana na mimi. Nenda ukapike. Nimekwambia nenda mume wangu chapa.
nasema baba ushahidi unapunguza.
Wewe nenda kafue. Nenda kafue. Kama hujafua ukafue. Kafue na msamsingi yako. Kwenda.
Unanitambua vizuri eh?
Na kama ninakutambua mzee
Una unyama ulionifanyia unatambua eh?
nakukumbuka mzee Sifuri.
Ah, weka briefcase langu chini.
Naweka.
Weka mwenyewe chini briefcase yangu ehe. Haya, vua kofia mwenyewe.
Navua baba.
Nivulie mwenyewe kofia yangu.
Navua.
Wewe. Kununua ninunue mimi kuvaa uvae wewe. Subiri. Haya, vua na hii.
Mimi baba bona.
Sawa, vua.
Haya baba.
Vua hii. Haraka sana.
Navua.
Vua haraka sana. Sasa hivi nataka uvue.
Alafu na simu nimekuja nayo simu. Nasema nimekuja nayo simu.
Hii ndo niko naitafuta muda mrefu. Vua hiyo.
Nasema nimekuja nayo.
Weka hapo.
Nimeweka hapo.
Subiri. Tulia baba, utavua moja moja kwa ladha.
Haya haya baba.
Ndio niambia mimi kule Masama kule guest house Masama. Vua, nimevua koloma, nimekoloma.
Ndiyo ndiyo baba.
Nivulie hii.
Navua.
Sasa hivi.
Navua.
Nivulie. Kinachofuata utaelewa utavua kitu gani sasa. Vua kwanza hii.
Navua.
Kinachofuata utaelewa uvue na nini.
Navua. Imeniingia hiyo.
Imeingia eh? Ehe. Haya. Lala chini.
Eh?
Wanichukue briefcase kwanza likae pembeni.
Ndiyo ndiyo baba.
Ulale vizuri sasa ukolome.
Ndiyo ndiyo.
Ehe. Lala chini.
Nalala baba.
Naomba ulale.
Haya baba.
Lala kama ulivyonilaza mimi afu koloma, nimekoloma kama kitu lala hapo.
Haya baba.
Lala.
Ndiyo.
Ehe.
Sema nalala.
Wewe si ndo washa mashauzi eh?
Ndio mimi hapa.
Na huo ndo yenye yako kwa laza yako.
Baba angalia tena.
Sasa naomba uimbe kama vile vile Asha Mashauzi.
Haya.
Tumefanya shama zote kuniibia, twende.
Haya. Mama nipe la, nipe la.
Haya koloma.
Haya baba ameniingia.
Koloma.
Mimi nikupiga mawili.
Ya lala. Naomba sawa koloma basi.
Nasema haya.
Haya koloma.
Rara, nasema ameniingia hiyo.
Unakoloma eh?
Amenakoloma.
Koloma kama kawaida. Namna gani vipi unaona mimi zumbukuku kuliko wewe?
Haya baba.
Koloma.
Nakoloma baba.
Usinifanyia shama shauzi wewe. Wewe shama shauzi. Hebu niimbie kwa mara nyingine.
Ndiyo baba. Nakuimbia.
Ehe.
Mama nipe la, nipe la. Haya baba, nakwambia ameniingia hiyo.
Aha. Koloma.
Anakoroma.
Wewe wewe. Sasa wewe ndio mjanja kuliko mimi, una wazimu nini? Simama juu.
Eh?
Simama juu.
Haya baba. Haya baba.
Niamkie mara mbili.
Shikamoo baba.
Ehe.
Shikamoo Musa Mozambike.
Ehe.
Nakupigia na saluti kabisa hapa.
Tafuta njia ya kukimbilia.
Eh?
Tafuta njia mwenye ya kukimbilia.
Nasema ndo ngoja nitike.
Tafuta njia ya kukimbilia. Kama sivyo nakamata nyonyo naonja kwa raha zangu.
Ila panga. Panga kali lakini ukumbuke.
Umeliona eh?
Nimeona hilo.
Tafuta njia.
Natafuta.
Tafuta njia.
Natafuta.
Toka baruti sasa hivi.
Nakwambia natafuta.
Mwewe mkubwa eh. Unifanya mimi zumbukuku kuliko mimi. Kimbia.
Nakwambia na mikwala. Allah.
Ah. Nifahamu kumbe kweli
Huyo meza.
Wow. Lakini unanifanya mimi zumbukuku. Wewe mzee wa Mozambiki bwana. Kauliza huko ni mply. Wanajua mimi ndo mzee wa Demplaya. Wewe uniibie mimi nipate shida kule hadi shemendua ndani ya complex ya Mpolipondo. Mapipi, mapipi, wewe uniibie mimi. Unawazimu nini? Shenzi mkubwa. Ba, kati nguo zangu zilikuwa zinaondoka, simu yangu ndo ofisi, hii ndo simu ofisi yangu. Viatu. Nataka kuoa mwanao.
Bwana nasema ndani huko nimesahau hela. Bwana huyu
Ngoja kwanza keke vifaa vyangu, alafu nikurudie.
tumekimbia panga upi.
Wewe ngoja, mimi ndo nitakuchakaza kweli. Wewe subiri.
Nakwambia hata
Niache upumbavu. Haya maisha bwana. Nini wewe mwanangu mwizi mkubwa wewe. Unajifanya wewe mjanja kuliko mie. Yaani unaona mimi tumbukuku. Angalia bwana mimi mtu wa Mozambiki. Simbo ni mplay. Mwingine. Kisha pagana maisha ya tambo mkubwa.
nasema narudi tena. Narudi tena. Nasema uje tena uje kikamili kamili. Panga uweke. Panga uweke.
Wewe ngoja.
Na kama panga ila uliweke panga.
Subiri.
Ndio ninakwambia panga uliweke.
Na mimi sikuona mdhaifu.
Narudi tena tena usije na panga huko.
Ndio ninakwambia usije tena na panga.
Mimi siji napanga bwege.
Nakwambia uje kavu kavu kama naweza.
Siji napanga.
Ala, kumbe huyo anaona kama watu kuweza huyu.
Mimi nakukumimina hivi mwenyewe.
Nakwambia uje kavu kavu hapa.
Unijue usikimbie bwege mkubwa wewe.
Njoo kiwanjani. Nasema njoo kiwanjani. Njoo kiwanjani. Nasema njoo kiwanjani. Nasema uje kiwanjani. Uje kiwanjani.
Unacheza na mimi. Unijue vizuri. Mtu leo haja kubwa utaiacha haja kubwa. Umeshapata shida bwana. Mimi nazunguka Mozambiki wapi? Kwa zangu nitapeli wewe bwege kifurugobe. Unitapeli wewe kifurugobe. Niangalie. Mimi ndo nuksi. Bwege wewe. Nitakuchapa. Utaacha haja kubwa hapa bwege wewe. Mimi ndo mzee wa Mozambiki bwana. Babu. Wewe unifanya mimi bwege. Wewe ndo mjanja, mimi ndo tumbukuku. Sasa wewe ndo tumbukuku, ulimwengu uko huko. Nani mjanja katari? Bwege.
Ukipenda boga upende na uharaka. Umbea suna kusuta kuna wenyewe. Pam pam. Aya. Aya. Mbeya suna kusutwa kuna wenyewe. Ukipenda boga upende na uharaka. Razizi. Razizi. Ah, hayo maji mwaka. Welcome please my friend now.
Kukunywesha utakunywa?
Unauliza viremba umangani?
Aya basi kunywa. Tena inatosha.
Unajua vipi? Mimi siachi.
Uachi nini tena?
Yaani mimi kazi yangu kupenda. Na kupenda kuna wenyewe.
Ndiyo najua.
Mimi nashanga. Nashangaa vipi? Haya maisha.
Maisha gani tena?
Hata kukuangalia naona aibu. Mamangu mwanamke. Naumia. Yaani hapa nilipo homa ya jiji mtoto wa kiume imenipata. Mwili wangu una vibration, moyo wangu unatikisika, najiona tafash tafash. Give me yote.
Haya, kunywa. Inatosha niongeze? Inatosha. Haya.
Aya.
Haya, niimbie nyimbo huku.
Aya.
Haya, niimbie basi.
Aya. Oh. Ra. Aya.
Niimbie jamani.
Wake up, wake up.
Haya, nakuja niimbie.
Le re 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 re. Aya. Kushika huko unanitamu.
Ah, bwana, niimbie nisikie.
Aya.
Fanya akili hapana. Kwa inabidi atangulie huyu mama huyu.
Shemeji wewe utangulie.
Niende mimi eh?
Wewe shemeji wewe utangulie wewe.
Sijui yupo sasa. Sijui
Penda boga upende na uharaka. Penda.
Odi.
Ah, shemeji, mtoto toto, mtoto jicho jicho, mtoto marabu msata mkono
Unasikia anapomwita anamwita Mwarabu wa Musata yule.
Wa mkeo Mwarabu?
Yule Mwarabu wa Musata yule.
Anamwita mkeo Mwarabu wa Msato. Atakuja kumwita Mwarabu wa Sangala.
He.
Msato, mke wa mtu anamwita Mwarabu wa msato, atakuja kukuchukulia mkeo wenzako.
Wala bwa mseto.
Hai, wewe sio Mwarabu msata bwana.
Wewe msato nani?
Mwarabu msata.
Msato.
Huyu Mwarabu msata.
Bora.
Mwanamke wa Sangalo yuko wapi?
Huyu Mwarabu msata huyu.
Kumbe una demo.
Ndio, bora umwambie tu.
Huyu Mwarabu msata. Wewe bambo umeoa? Bambo, umeoa?
Ni wewe wapi?
Chukua huyu hapa huyu.
Mimi nataka nimuoe mkeo lakini
Huyu hapa chukua.
Huyu hapa ndo mume wangu.
Tena huyu ndo chini
mume wako yuko wapi?
Ndio, huyu ndo mume wangu.
mbea huyu, shemeji aliyoleta maneno ya
Wewe mume huyu?
Ndio.
umbea huyu. Huyu hapa huyu.
Vuvuzela huyu.
Vuvuzela?
Eh.
Wewe vuvuzela.
Sasa nasema vipi?
Ndio.
Nyinyi mnakaa vizuri sana na mumeo, kumbe mumeo mkaza mumeo kuharibu nyumba za watu.
Huyu ndo mbea huyu aliyoleta maneno ya unafiki kwangu huyu.
Vuvuzela.
Yaani shemeji sasa hivi unahujumu uchumi.
Vuvuzela.
Ndio wewe.
Maana kuna kuhujumu uchumi. Sasa wewe unahujumu umbea, si ndio?
Paka.
We Chile, wewe ukunidanganya mimi na mke wangu mimi nipate kipaji, nipate mimi mshipa wewe.
Eh? I get it.
Umbe namna gani?
Mbea.
Mimi unataka nigeuke paka eh?
Ah?
Eh, mnajifanya hatujui.
Umbe nini?
Sasa nasema vipi?
Hakuna cha umbe wala Iringo wala Msongea.
Shemeji huyu hapa mbebe, bora mbebe.
Wewe mbaya sana. Wewe unagombanisha kwanza hiyo, wewe mnampondoa kumetui.
Eh.
Sasa mimi nakuchukulia usingizi wako.
Eh, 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 ndio
Ndio.
Nakuchukulia usingizi wako.
yake.
Sasa mbea.
Wewe sogea, sogea.
Nakuchukulia damu wako.
Ah?
Njoo, take away, take away, take away.
Nakuchukulia damu wako kweli. Wewe mchezo ujinga.
Take away, wewe. Twende. Twende huko.
Shemeji mbebe huyu, shemeji.
Nakuchukulia usingizi wako.
Leo wewe take it.
Asante kabisa.
Mbebe. Shemeji mbebe.
Acha.
Umbea, umbea.
Acha. Masikini.
Umbea.
Na hii ni fundisho kwa wanaume ni taarifa
Ya. Aka kagita tunafunga ndoa leo leo, harusi leo leo.
mimi nakuchukulia usingizi wako.
Eh, mimi ndio Marijani Rajabu nitapiga kagita.
Na kuacha na baridi ya mwezi wa sita hii.
Wewe nenda tu, mimi nakupata. Sasa unataka nichukue mimi nina nini cha kuwapa?
Na kuacha na baridi ya mwezi wa sita huu.
Sasa mimi nina nini cha kuwapa?
Na kuacha hivi
Bora uende wewe, mimi nibaki.
Hewa, beba.
Nani mume wangu unaniacha
Beba.
Twende, twende, mume wako nini?
kweli?
Mume wako nini?
na kuchukulia usingizi wako.
Tuondoke.
Mume wangu unaniacha?
Na kuacha hivi mwezi wa sita na baridi hii.
Tuondoke.
Na kuacha na baridi hii.
Haya basi twendeni.
Wewe nenda, lakini mimi nakuja huko huko.
Na kuchukulia haki ya Mungu na kuchukulia damu wako.
Umetahayari?
Yaani nakuonyesha kwamba usinifuate tena, tumemalizana mimi na wewe. Huyu mwanamke sikudishida mwako na kuchukulia usingizi. Na kuacha hivi na baridi ya mwezi wa saba hivi.
Hasira za mkizi hizo.
Watoto mjoni, watoto jirani hapa. Hakuna watoto, njoni watoto watano hapa. Tumsomee. Njoni mumsomee.